Utakuwa na dakika 5 za kuongea na wajumbe, lakini pia utaulizwa maswali matatu na utajibu kila swali kwa dakika 2. Tunakukaribisha.
Chadema, Chadema, mabadiliko ya kweli. Mimi naitwa John Heche. Wanachadema wote mnanifahamu. Nimekulia kwenye chama hiki. Nafikiri kati ya mtu ambaye mnapaswa kujivunia, ambaye ametoka chini na amefika level za juu kabisa, leo anasimama mbele yenu kuomba uongozi wa kitaifa ni mimi. Nimekuwa mwenyekiti wa tawi Sauti, nikawa diwani wa kata ya Tarime mjini kwenye uchaguzi mdogo, nikawa mwenyekiti wenu wa vijana ambaye historia yangu mnaijua wote. Nimekuwa mbunge katika kipindi cha Magufuli ambaye niliwafanya mkatembea vifua mbele. Niko mbele yenu katika kipindi ambacho kinahitaji watu wa kubadilisha nchi yetu, nchi ambayo imejaliwa rasilimali za kila aina, lakini na watu maskini. Tunahitaji siasa ambazo zinakwenda kujibizana na kina Wasira. Mnahitaji mtu ambaye akisimama sura ya Chadema itaonekana, sauti ya Chadema itaonekana. Mnahitaji mtu ambaye anazungumza, mkimwona usoni mnaona na moyo wake unasema hivi. Watu wetu ni maskini, umaskini wa kutengeneza. Tunahitaji mtu ambaye anajua madhumuni na malengo ya kuanzishwa chama chetu. Chama chetu kilianzishwa ili kishike dola, kiondoe wananchi katika umaskini mkubwa kwa kutumia rasilimali zao. Chama hicho kitafanya hivyo kikiwa na viongozi thabiti, wasionunuliwa, wasiohongeka, watu wanaoaminika. Mtu ambaye mwenyekiti wa taifa asipokuwepo, akikaa atajaza kiti cha mwenyekiti kama vile mwenyekiti yupo. Mtu huyo ni John Heche. Chama hiki,
Ndugu zangu, naomba sana ndugu zangu wajumbe, mnakosea sana. Msishangilie wala msipige kelele, mnakosea. Kwanza mnamnyima fursa mgombea namna ya kujieleza, mnamharibia mgombea namna ya kujieleza. Naombeni ndugu zangu, tuheshimu kikao hiki ambacho kinaendelea cha uchaguzi. Mheshimiwa Heche, endelea.
Asante.
Naomba utulivu.
Chama hiki ni chama ambacho kimejengwa kwa uadilifu. Hatuna fedha za kushindana na CCM. Uadilifu wetu ndio ulikuwa unabeba chama chetu. Leo mazingira ya rushwa yanaanza kuonekana kwenye chaguzi zetu. Mimi nimechaguliwa nikiwa maskini sana kuwa mwenyekiti wa vijana. Hiki ni chama ambacho mtoto wa chuo kikuu alikuwa na uwezo wa kwenda akawa mbunge kama mimi nilivyokuwa mbunge nikawa diwani nikiwa chuo, na nikawa mbunge nikiwa sina hata gari. Tunahitaji mwenyekiti wa kamati ya maadili wa kitaifa ambaye hatafumbia macho rushwa, ambaye akisema anamaanisha anachokisema. Ndugu zangu wajumbe, nchi inawasikiliza. Tukikosea leo tutaua matumaini ya watu ambao kwa miaka 30 wamejenga chama hiki. Tunazungumza leo, Alfonsi Mawazo hayupo, Beni Sanane hayupo, mdogo wangu Suguta hayupo. Tuko kwenye ukumbi huu kwenye defining moment ya nchi yetu. Tumenyang'anywa uchaguzi. Tunahitaji kauli itakayoaminika kwa wanachama wetu ili tuongozane katika kutafuta haki ambayo leo tutarudisha viongozi kwenye serikali, tutarudisha viongozi kwenye madiwani. Tukitoka na watu wasioaminika, hatutapata hata wagombea wa kusimama kwenye udiwani na hatutapata wagombea wa kusimama kwenye ubunge. Tunahitaji watu ambao watakwenda kushusha ruzuku kwenda chini. Leo tunapata ruzuku ya milioni 100.
Hatushindwi kupeleka hata 100,000 moja kwenye majimbo, ili katibu wa jimbo aweke mafuta kwenye pikipiki akafanye kazi ya chama kwenye kata kwa kila mwezi. Hilo jambo tutalifanya na tutalisimamia. Tunahitaji mabadiliko makubwa ya kiuongozi ndani ya chama chetu. Naomba mniunge mkono, mnanifahamu, mnanijua, mnajua misimamo yangu. Juzi nilikuwa Mvomero.
Ndugu wajumbe, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu ndugu wajumbe. Yuko hapa mama ambaye anaangalia muda, sio nyinyi. Ninyi hamruhusiwi, hamna mandate ya kuangalia muda. Muda anaangalia mama, tumeshamteua yuko hapa. Tunaomba utulivu. Fujo kwenye chumba cha uchaguzi hakitakiwi. Kaa chini. Endelea mheshimiwa. Naangalia.
Ndugu zangu, mnanifahamu kuanzia Arumeru mpaka Tunduma, kuanzia Tunduma mpaka Kigoma, kuanzia Kigoma mpaka Lindi.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa Heche.
Mnajua kazi zangu, naombeni kura zenu.
Asante. Ndugu zangu, maswali matatu kwa mgombea. Maswali matatu kwa mgombea. Ngoja leo nianzie kule. Kule kabisa kule. Naomba ndugu yangu yule pale katikati pale. Karibu.
Kwa majina naitwa Hamisi Kurasha Hamisi. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Muhambwe, wilaya Kibondo, Kigoma. Swali langu linajikita kwenye mfumo mzima wa utawala ndani ya chama. Tumekuwa na changamoto kwenye 4R za mama, akisema kuna 4R, kuna maridhiano, lakini tunapoingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa au chaguzi zote kwa ujumla, tumejikuta tukikutana na changaramacho, yaani tunaingia kwenye uchaguzi alafu matokeo yake tunaibiwa kura.
Swali mkuu.
Je, utakapokuwa umepata nafasi ya ngazi ya juu utafanyafanyaje ili ya kwamba chama chetu kiweze kushika dola? Asante sana.
Jibu swali.
Asante. Ndugu zangu wanachama wa Chadema, CCM haiaminiki na lolote wanaloweza kuambia, inapofika wakati wa madaraka wanaiba mpaka kitongoji. Mtu anayeiba kitongoji, uchaguzi wa kitongoji, hawezi kukudanganya kwamba atakuwa na fair katika udiwani na ubunge. Ndio maana nimesema nyakati hizi zinahitaji watu wagumu. Mwendo unapokuwa mgumu, watu wagumu wanahitaji kuongoza watu katika kutafuta haki. Tunahitaji watu ambao wataongoza wanachama wetu kutafuta haki inayoporwa. Hakuna mabadiliko utakayoyapata kwenye kisahani cha udongo. Viongozi tunaowahitaji ni ambao wanalijua hilo na wanaweza kuliishi hilo. Tuko tested na qualified. Nipeni nafasi niwe makamu mwenyekiti ambaye tukisema no reform no election tutamaanisha hivyo na tutaidai kwa vitendo, kwa kuongoza wanachama wetu ambao ni wengi kuliko CCM kudai haki yetu ya kupata uchaguzi utakaowapa wananchi viongozi wanaowahitaji.
Mwishoni kabisa, mwishoni kabisa kule. Yule dada mwishoni kabisa pale. Wewe mwishoni kabisa kule. Yule dada mwishoni yule. Wewe. Halo.
Kule mwishoni wewe. Wewe kijana. Mwishoni kule. Kule mwishoni kule. Nenda kule mwishoni. Hebu mwacheni nafasi apite.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunilinda. Kwa majina ninaitwa Valentina Agustino Shayo, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Babati mjini, makao makuu kabisa ya mkoa wa Manyara. Swali ninalomuuliza ndugu mgombea anayegombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa ni kwamba nilimjua akiwa mwenyekiti wa Bavicha. Bavicha ilikuwa moto. Je, kwa nafasi atakayopewa leo kama wajumbe wa mkutano mkuu atampa nafasi, je, moto ule uliokuwa Bavicha ndo atauendeleza au atapoa? Asante.
Asante Valentino. Nimesema nafikiri viongozi wengi wa chama chetu leo mnajivunia kuniona kijana wenu ambaye nimekuwa kuanzia chini mpaka leo nimefika hapa. Nimeona rafiki zangu wakina Ima Saro tuliokuwa nao kwenye vijana, leo ni viongozi wa wilaya. Tangu niliposimama kwenye ukumbi naomba kura kumrithi John Mnyika kuwa mwenyekiti wa vijana, sauti yangu haijawahi kubadilika. Nimekuwa kistacha kwa maana ya mwili kuongezeka, lakini nikiwa nazungumza masuala ya nchi yetu, ukiniangalia usoni na ukaangalia moyo wangu, haujawahi kubadilika kwa miaka 13 niliyokuwa kwenye kamati kuu. Naomba mniunge mkono. Nimeimarika zaidi, nimekuwa na uzoefu zaidi. Moto wa Bavicha ulikuwa nusu, sasa tunaweka moto kamili.
Jamani, si amekwisha? Eh? Bado moja. Mkono amenyosha mkono. Nani? Mkono, mkono, mkono. Yameshaulizwa matatu. Haya, asante sana. Mheshimiwa mgombea, tunaomba mkono, mkono, kama bado moja basi mkono aulize swali. Naomba peleka maiki hapa kwa huyu wa mbele huyu hapa. Huyo mjumbe wa mbele hapo. Peleka maiki haraka basi pale. Wewe ingia hapo, hapo yule pale. Katikati hapo. Katikati yule amenyosha, wewe unapeleka mtu ambaye hajanyosha. Ndugu zangu, naomba utulivu. Huyu hajauliza, aliyeuliza ni Masaga pale. Huyu hajauliza swali. Haya, mkono, mkono kama umeuliza, mkono kama umeshauliza, naomba, naomba, naomba.
Nashukuru, nashukuru. Swali, nashukuru. Sijamuuliza.
Hajauliza. Haya. Umesikia? Wewe mwenye maiki, peleka maiki pale. Ndugu zangu, mnataka kunilaumu bure.
Ndio.
Mbona nimekupa Masaga, umeongea, umeuliza swali, unataka nini?
Ndio.
Ah, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Mheshimiwa John Heche mwaka 2017 hadi 2019 Tulikupa kanda ya Serengeti kwa miaka 3 kuiongoza ukiwa mbunge, lakini ukufanya kikao chochote kwa miaka 3, na leo unataka kupewa kuwa makamu mwenyekiti wa chama taifa.
Swali, swali, swali.
Maana yake unataka kutuambia kwamba hutafanya kikao tena wala mikutano kama ulivyofanya kanda ya Serengeti kwa miaka 3. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hakuna kushangilia. Mbona tumeshasema nyie ni viongozi wote humu. Mnaendesha vikao hata huko mliko. Ninyi wote ni viongozi, mnaendesha vikao huko. Tunaomba utulivu, mgombea aweze kujibu maswali. Karibu sana.
Asante, tusikilizane. Ndugu Francis Kishabi, ndugu yangu,
Tunaomba utulivu, msikilize majibu.
nafikiri ukiwa mkweli na nafsi yako, nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, wakati tunaletewa ruzuku ambao kwenye kanda nyingine zote ile ruzuku ilikuwa inatumika, watu wanagawana, wanalipana posho. Mimi niliweka utaratibu kama mwenyekiti wa kanda, nikakopa ruzuku yangu ya miezi ya miaka 2, nikanunua jengo la ofisi bora kuliko lililokuwa hata makao makuu ya chama chetu kwa wakati huu.
Msishangilie.
Mimi ndio mwenyekiti ambaye leo ukienda kanda ya Serengeti unakuta alama ya ofisi ikiwa mstari mmoja kutoka kwenye rami. Ulipokamatwa wewe Kishabi, nilikuwekea mawakili wanne ukiwa na kesi ya mada, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti imara. Lakini
Jamani, tutulie.
vile vile bwana Kishabi,
Wanachadema, hii tabia ya kwanza kuzomeana au kupiga kelele inatoka wapi? Nyie humu ndani wote ni viongozi humu, mnapasha kutulia.
vile vile Bwana Kishabi, kama utakumbuka, nikiwa mwenyekiti wa kanda nimeongoza kampeni kwenye kata za Isagehe, uchaguzi mdogo na chaguzi zilizokuwa na manufaa makubwa, kwa sababu unajua ni mtu imara na tumekaa vikao vingi kuliko kanda nyingine yoyote.
Endelee.
Mungu awabariki sana, asanteni.
Muda sio kazi yenu jamani, muda kuna timekeeper yuko hapa, muda sio kazi yenu. Asante sana, tunaomba uombe kura na uweze kurejea ulikokuwa.
Ndugu zangu wanachadema, wanachama wenzangu, naomba kura zenu zote kwa John Heche, mtu ambaye mnamfahamu, tested and qualified. Mungu awabariki na waongoze katika kufanya maamuzi mazuri.
Naomba tusipige makofi wala kushangilia jamani. Jamani, nyie ni viongozi mnaendesha chaguzi huko. Kwa hiyo naomba utulivu, tusishangilie, tusizomeane kwa namna yoyote ile. Ndugu zangu, tunamuomba sasa Mathayo Filipo Gekul aweze kuingia ndani ya